Oe, ni aje ni aje, kama kawaida mnavyojua ni Johncena Silver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na msanii ni dansa, msanii ni hiyo ni mmoja wao wa dansa tu, madansa na ni boda boda. Sasa ndio huyu mumuone, mjue na tuambie yeye ni nani sasa. Ni aje bro?
Poa sana bro, inakuwaje?
Mambo fresh.
Fresh.
Tunaweza angusha wenye nimekama. Naweza kuwa niko na 82 kg. Tunaweza angusha.
Ah, tuwezi angusha.
Lakini
Bado hatujakula sana vile.
Na uko fresh.
Niko fresh bro.
Boda boda sio?
Kabisa.
Mbona huwa nasikia boda boda hawaogi?
Kwa nini?
Sio unasikia boda boda hawaogi, wengine anaweza maliza wiki moja, wiki mbili bado hajaoga.
Ah, wanawasema vibaya sana bro, wanawasema vibaya.
Lakini unaona wewe boda boda na umedunga mbaya.
Acha utani bro.
Uko umeng'ara, cheki saa hapa. Mtu hawezi jua kama boda boda anaweza vaa saa hapa.
Najaribu bro.
Chaini.
Sijua mambo ya kawaida. Unajua pia ukipenda biashara yako pia yani pia jamii pia itakuchukulia fiti, na si biashara ya bodaboda tu, biashara yoyote ile. Unaweza kuwa muuza genge lakini tomato zako zikiwa safi pia ni muhimu zaidi, mtu akija pale avutiwe na vile vitu viko pale. So ni kila biashara.
Kweli.
Kabisa.
Lakini naona uko smart bro.
Shukran.
Nasikia mwanaume mwingine akiambia mwanaume mwingine ni smart, ni gay tayari.
Ah, urongo. Unajua maisha siku hizi kusapotiana ndo wenyewe.
Kweli kabisa.
We learn through others bro.
Mtu kama ako safi mwambie tuko poa.
Kabisa.
Hebu tuambie unaitwa nani sasa majina?
Mi majina yangu kamili kabisa, official name naitwa Mtsonga Dennis. Lakini jina langu la biashara ni AfroLuiBlack. So hiyo ndo jina ambayo sana sana naitumia na watu wengi wanaijua. So Afro Lui ilikuja kulingana na dance yenye napenda, sababu mi napenda afro pop music. So nilikam na jina Afro Lui. So Lui ni jina langu, nickname yangu ambayo nilichukua through mtaani na vijana wakaona hii jina yani faa. So nikachukua hiyo nikachanganya na ile kitu ambayo napenda. So Afro ni hiyo music. So kuna Afro dance. So nikatoa ile dance nikaweka Lui, so ikakuwa Afro Lui.
Tu. Kama unampenda mpende tu, kama umpendi umwache tu, mbona tunazozana, tutauana tu.
Black sababu mi bana siwajua asili yetu si ni Waafrika weusi.
Afrika tu.
So mi ni mweusi, so nikachanganya hivyo. So
Naona wewe ni mrasta. Una mzungu mwanamke?
sina bro.
Juu huko coast marasta hakuna rasta ana mzungu.
Ah, mbona wewe uko nazo, uko naye mzungu?
Mimi peke yangu ndio sina.
Basi pia mi mwenzako sina.
Naweza kuwa niko naye chini ya maji labda.
Ah, mi bado bro, sijapata na sifikirii. Mbona hawa wetu wanatutosha tu.
Na sasa wewe una dance mbaya sana.
Mi niko, sijasema niko vizuri sababu bado kuna hatua mi mwenyewe nataka nifike, lakini katika ile kategoria yenye niko mimi mwenyewe nashukuru Mungu sababu nimetoka mbali sana, na sahii acha niseme tu naishi sababu ya hiyo dance. Hii pikipiki tunafanya by the way sababu hakuna venye kila siku naweza enda show, lakini mi naishi sababu ya hiyo dance. Hiyo dance ndio ni kitu ambayo imeniweka hapa mjini, na mimi kama kijana naweza shauri kijana mwenzangu akiwa na talent yake yoyote, ila sikubali kuilalia.
Ndio inakufanya unaenda choo.
Kabisa hiyo ndio inanifanya nakula vizuri na navaa vizuri kama unavyoniona. Hii pikipiki ni by the way tu pale, at least kujikeep busy nisiingie mambo mengine ambayo hayastahili.
Kweli.
Lakini ile kweli kabisa talent bana, na hii generation inalipa bro.
Na kweli kabisa naamini juu kwa kuwa kweli hapa naona umedunga, umeng'ara fresh, umekopoa. Mtu ukiambia mtu wewe ni dancer akopoa, na hakuna msanii mwenye anaweza hitaji uingie kazi akuite kazi na kama una nguo za kuvaa.
Kabisa bro. Unajua pia branding huwa ni muhimu sana sana, sababu mtu akikuona tayari hivi muonekano wako huwa anajua kabisa huyu mtu alivyokuja hapa mimi siwezi mlipa shilingi 1000 ama 2000. Huyu maybe category yake huyu, hata tukizungumzia biashara yuanza maybe 50 kuendelea. So unajua muonekano wako huwa ni muhimu. Sababu hata hii pikipiki tunaoisema maybe inaweza kuwa niko stand hapo nasubiri customer, na kuna customer mwingine uangalia au kijana anakaa mtanashati, amependeza, amependa biashara yake. So huyu ndo ni mtu mzuri wa kuwa anaweza promote, sababu hata mimi maybe nitaridhika pia service yake ya pikipiki. Na kuna ule uko ukifika hapo rasta zako za nuko na makosa sana.
Kama zangu.
Zako bro umenishinda. Sinaona rasta zime kidogo.
Ni refu kiasi, lakini zako ziko poa pia.
Shukran bro.
Sasa na msanii yupi hivi kama unaweza kuwa yani unatamani sana ufanye kazi na yeye?
Kwa sasa hiyo no comment, unless yeye mwenyewe anitafute tufanye kazi, sababu unajua dancing Ni tofauti na kama msanii na msanii wanataka kuimba. Unajua msanii ndo akitoa ngoma then anafikiria ni kitu gani, ama natafuta mtu fulani ama dancer mwenye ana dance moves fulani, maybe temporary dance ndo nafanya na yeye, maybe kwa storyline ya nyimbo yake. Umeona? Nishaitafutwa mimi na Moffat pia, kuna ngoma zake ni ile tu kulingana na changamoto za hapa na pale hatukuweza kufanya, lakini na imani next time pia yeye atakuja akae vizuri akiandaa vitu zake, atanitafuta na tutafanya kazi. Na alikuwa kuna project kabisa tufanye, lakini swajua pia mambo ni mingi.
Kweli.
So sana sana ni msanii ndo atafute dancer. Si rahisi upate dancer ametafuta msanii. Unless maybe ngoma imetoka ya msanii alafu mimi nifanye cover through dance. So maybe nachukua ngoma yake nafanya dance then mimi na upload. Hiyo ndo ni kitu ambayo inawezekana bro.
Sasa hujui kuwa unaweza tafuta msanii juu unaweza mtafuta ndiye akujue zaidi. Juu unajua si kila msanii anajua dancer. Pia wewe unaweza jimarket, unatafuta kazi mwenyewe.
Sasa ndo manake nimekujibu bro. Nikakwambia kukitoka ngoma ametoa, maybe nimeona ile ngoma mimi naweza fanya kazi na yeye. Siwezi mfuata through tu nimwambie nataka kufanya kazi na yeye hali hajui mimi uwezo wangu uko wapi. Na record video through ngoma yake, then mimi na upload maybe ama natuma kwa na mtag. So yeye akiona anajua kabisa huyu kijana ama huyu dancer anafaa kufanya kazi naye, acha nimtafuta. And then after pale tunaitana, tunakaa, tunapanga, then biashara inaendelea.
Na sasa si utafute demu muwe mna dance pamoja naye. Juu unaona Kenya siku hizi watu ma partners ndio wanafanya kazi pamoja.
By the way bro, mi niko na group yangu inaitwa Mzuka Dance Crew KE, tuko hapa Kilifi. So mademu wapo, maboys wapo. So ile
So uko na dem tayari mnafanya kazi na yeye.
mimi iko sina kwa sasa. Tuko nao kama group, lakini mi sina partner kwa eti naweza shoot naye video tukiweka. Lakini niko na ile kwa naweza fanya na mtu binafsi mmoja akiniita hivyo naenda kifanya, lakini sina kwa sasa na sifikirii kufikia hapo sababu mi acha niseme na mchumba. Sasa unajua kuna vitu vingine pia huwa lazima ulimit, unaweza fanya vile mwenzako akakuchukulia opposite side, ambao ni makosa.
So uko na YouTube.
Mimi personally niko na YouTube yangu, channel yangu, lakini kidogo nili break sababu kuna ya group. So nili break kule kwangu, baada ya kupata hii group kabidi tusukume YouTube channel yetu ya group.
Uko na management wewe?
Niko na management.
Na hiyo group yenu mko wasanii wangapi?
Almost 9 kwa sasa, sababu wengine ni watoto wa shule bado wako shule wanasoma. So wale wenye wako available kwa sasa ni watu 9 peke yake, wasichana watatu, wavulana wengine wamebaki.
9 peke yake. Na sasa kuna kwa group huwa mnakutana siku gani? Juu kuna mnaweza sema siku fulani mwingine akose kufika. Huyo mnamchukuliaje? Mnamtoa nje?
Sisi twashukuru Mungu, wale wenye tuko tunapatikana sote, lakini tumejiwekea time. Time zetu za mazoezi huwa ni kutoka saa 8 mpaka saa 11, ikichelewa sana saa 11:30 alafu tutoke. Lakini Jumapili huwa ni siku ya kupumzika, wale wa kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu waende, wale wa kwenda starehe kujienjoy pia waende.
Na mtu akitaka kujoin, kujiunga na nyinyi sasa, ama kuna pesa mnahitajika alipe ndiye aweze kuingia?
Hilo aliko katika uwezo wangu, so kwa sasa siwezi lijibu, lakini kulingana na venye ambavyo naweza saidia maybe kijana mwenzangu anataka kujoin, sana sana huwa nampatia tu details, anazungumza na board, alafu anajua kunaendaje, sababu si kila mtu tu tunachukua eti amekuja sababu amesikia kuna kudansi unamleta tu. So ni aje, kuna sheria, kuna vitu vingi anaambiwa, then after pale akikubaliana na hizo vitu za hapo, akiangaliwa uwezo wake, maybe kama ni mtu akuwa ni wa kujoin, maanake kuna mtu wa kujoin na kuna mtu akuwa yataka kufundishwa, so ni vitu viwili tofauti. So mtu kwa huyo akiniambia kama mimi sababu siko kwa hiyo board, nafaa nimuelekeze mahali kwenye nafaa, alafu atasaidika.
Sasa tukimalizia, kuna wenye bado wanawajua na wenye hawawajui. Mnaweza waambiaje wafuate wapi?
Wenye hawatujui tunapatikana social media zote, Mzuka Dance Crew KE, ukiandika hivyo tu utatupata kila mahali hapo. Tuko hapo kabisa.
Mko Facebook, TikTok nini?
Sisi si watu si wazuri na TikTok, ni Facebook, Instagram, YouTube sana sana.
Unajua TikTok ni nini?
TikTok mimi siwezi nikaisimulia sana sababu mimi mwenyewe si fan wa TikTok.
Na Facebook ni nini?
Facebook hiyo si ni kama website tu, social media kawaida tu ya kujimarket.
Inafanya kazi gani? Juu lazima ni hiyo ni maswali nauliza kila msanii.
Hiyo ni ya kumarket kazi zako, uweke hapo, ni video, ni picha, maeneo unaotoka, kazi unaofanya. Hiyo yani ni website yako inakusaidia wewe kama msanii kujitambulisha kwa jamii na kujulikana, kazi unazozifanya, maeneo unaopatikana. Yeah.
Kuna mmoja niuliza Facebook ni akaniambia ni kitabu fulani.
Huyo wa kitabu huyo maybe alikuwa na maana nyingine tofauti. Unajua by the way kila mtu anavyo venye anafikiria. Manake unajua si kila mtu utamzungumzisha umwambie kitu aelewe vile unavyoelewa wewe. So maybe alivyosikia Facebook alikuwa na maana nyingine tofauti. Maybe hukumuelewa, alikuwa na maana nyingine tofauti.
Na TikTok akasema ni tikitaka, ni nyimbo fulani.
Sasa siwaona. Si ndio maana ninakwambia, maana kwa na mtu ukamwambia TikTok ni nini? Ukamwambia ni place fulani iko Nairobi. Maybe kuna place inaitwa TikTok Nairobi. So kila mtu unavyomzungumzisha kuna venye utofauti wake kwa akili yake anavyofikiria. Maybe aliona place yuko Nairobi inaitwa TikTok, so akakwambia kuna TikTok iko Nairobi. So usimuelewe vibaya mtu kama huyo.
Sasa na unaweza nifuata nyuma yangu. Unajua tongue twister ni nini?
Ah, hiyo.
Kama hujui naweza kukuambia ni nini. Ni ile na niongee unifuate nyuma yangu. She sells seashells by the seashore.
Hebu rudia tena alafu ndo nijaribu.
She sells seashells by the seashore.
She hiyo.
Eh?
Hiyo bro.
Jaribu, jaribu.
Hiyo. So ngoja nikwambie kitu.
Jaribu tu, jaribu.
Ni sawa nitajaribu lakini acha nikwambie. So ajua kila mtu umetangulia kusema kila mtu ana ulimi wake tofauti.
Najua.
Maybe mimi naweza kuwa hata maneno yangu kuzungumza yangu ya kawaida pia ikawa ni shida.
Hiyo najua tu.
Unapata maybe na kwama kwama. So unapata vitu kama hizo.
Ijaribu tu, hiyo kukwama ndio tunahitaji hapa.
Hiyo kukwama ndo mnahitaji.
Jaribu basi, jaribu.
Ah, regelea afu nijaribu.
She sells seashells by the seashore.
She sells partitions.
By the seashore, eh? Sawa bro, shukrani bana.
Hapo pamoja bro.
Fresh mazee. Waambie wa subscribe to Johncena Silver TV na wasisahau kucomment hapo chini.
Oye wanangu, bila kusahau subscribe Johncena Silver TV, comment mazee, share link ifike viral mazee.
Silver.
To support my youth, tusapotiane vijana, tufike mbali. Shukran sana.
Sawa bro, kimbia kazi bana.
Sawa sawa.
Sawa.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.